Wote wananifahamu kama mimi ni mwimbaji wa taarabu na nimeanza siku nyingi. Na ni mwimbaji ambaye nimeanza kuimba kikundi cha muziki asili Zanzibar Culture Musical Club. Kwa hiyo sina hata la kusema, nitakuwepo siku hiyo na tutakuwa na Mboni bega kwa bega na waimbaji wenzangu. Kwa hiyo siku hiyo mimi nitaimba nyimbo zangu zile za asili nilizotoka nazo kwetu Culture Musical Club. Ingawa na nyimbo yangu ya zamani Gwiji ilikuwa huku, lakini nilipokuwa Zanzibar nilikuwa na Kandandie, Wahoi, Daktari, Huizimi zitakuwepo siku hiyo, tutaburudisha, na mkitaka baadaye tutaweza kuwapiga piga na chapuo chapuo baadaye, chapuo zitakuwepo kama kawaida. Kwa hiyo karibuni sana, nadhani siku hiyo itakuwa ni siku nzuri.
Nafikiria wote hapa mmeamkia, hakuna hata mkubwa. Wengine wajukuu, wengine watoto. Salamu alaikum watu wote. Nafikiri siku hiyo mambo yatakuwa mazuri. Mimi ndio kuko hapa, naitwa Bi Afua Suleiman, ukipenda kwa raha zako. Wengine walikuwa hawajazaliwa, B52 salama kabisa, lakini muda mrefu kidogo, najua tena maisha. Imelda anacheka, ananifahamu. Sasa siku hiyo mambo yatakuwa mazuri, mambo yatakuwa right kabisa. Waimbaji wa zamani ndio kama hivyo mnavyotuona, kina Bi Hadija hapo, kina Patricia Hilary, kuna mwanamtama Amiri hapa atakuwepo ingawa hayupo, kina Sabaha, watu wote tutakuwepo, mtapata burudani tulivu.
Wengine hawajafika eh? Kwa hiyo naomba tu niwaambie shughuli yetu itafanyika Mlimani City tarehe 10 mwezi wa 12 2021 kwa kiingilio cha shilingi 50,000 kwa mtu mmoja. Mgeni rasmi, mgeni wa heshima katika usiku wa Vya Kale Dhahabu Festival atakuwa ni rais wetu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo usiku huo ni usiku wa kihalat, usiku wa kunikia udi, hina kidogo piko, yani ni usiku wa kimwambao wa kitofauti kabisa. Fikiria pale kwenye red carpet kuna mtu mmoja anaitwa Dr. Kumbuka, amesimama pale kwenye upande wa red carpet, na MC wa shughuli hiyo ni mwanadada hodari sana Bi Gea Habibu, wote mnamjua Gea, ana lisauti fulani hivi, yani anaendana na usiku wetu wa taarab. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana waandishi na naomba sana support zenu.